Jina naitwa SP Yunge Saganda, ni mkuu wa gereza la wanawake la Segerea. Kwa niaba ya mkuu wa gereza la wanawake la Segerea, pia kwa niaba ya mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, hususan wanawake, kwa kutuma wawakilishi kuja gereza la wanawake la Segerea kutoa sadaka zao, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Ninatambua kwamba yapo makundi mbalimbali ya wahitaji, lakini kipekee mkasema mwaka huu ni vizuri tukawatembelee mahabusu au wahalifu walioko katika gereza la wanawake wa Segerea. Nashukuru sana, mtufikishie salamu kwa wanawake wenzenu ambao wametoa mchango wao kipekee kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wenzao wanapata stara. Sababu hapa mmeleta taulo za kike, lakini pia mmeleta pampasi kwa ajili ya watoto ambao wako hapa na vifaa mbalimbali kuhakikisha kwamba hawa wanawake walioko hapa wanaendelea kuishi katika mazingira mazuri na wanapata haki kama ambazo mtu ambaye hayuko hapa anazipata. Jamii inayokuwa magerezani mara nyingi huwa inasahaulika, pia inatengwa. Hivyo natoa wito kwa yeyote ambaye anayo nafasi ya kuja kuona na kuwapa chochote kwa maana ya sadaka, wafike mara moja. Zipo za taratibu za kufuata ambazo kabla ya kufika inabidi uzifate kama taasisi ya serikali. Nawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Renalda Lyimo, ni naibu mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na leo tumefika na wanawake wenzangu kama wawakilishi wa wanawake wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya kuja kuwatembelea wanawake wenzetu katika gereza la Segerea. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada kidogo. Ni sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeona ni vyema tukatembelea gereza la Segerea kuja kutoa mahitaji muhimu ya kila siku kwa wanawake. Kwa hiyo tuko hapa, tumeweza kuwasilisha vifaa mbalimbali vya usafi, vifaa ambavyo vya kuwasitiri kwa namna moja au nyingine kwa mahitaji yao ya kila siku, watoto ambao wako nao huku gerezani na vingine vingi. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya wanawake wenzangu, tunawapa hongera nyingi sana sana kwa kazi mnayofanya nzuri, vile vile pamoja na sadaka mnayotoa. Tuwape shukrani za pekee kwa sababu ni kitu kikubwa mnachokifanya, na sisi tumeona ni sehemu ya kuwapa support katika jukumu lenu la kila siku. Kwa hiyo kwa niaba ya wanawake wenzangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, naomba nikukabidhi vifaa hivi rasmi. Hongereni sana ili viweze kuwasaidia kwa ajili ya matumizi na wanawake wengine ambao wana mahitaji ndani ya gereza hili. Asante sana. Kwa wanawake wenzangu ambao kwa namna moja au nyingine wana fanya mahitaji, kuwapelekea mahitaji wengine, nafikiri ni muhimu pia kuikumbuka jamii ya magereza, vile vile kuangalia namna moja au nyingine ya kuwasaidia zaidi wanawake wenzetu kwenye jamii zetu kuweza kuhakikisha kwamba hawafanyi vitendo vya kiuhalifu. Kwa hiyo tulindane kama wanawake. Nimepewa tu hesabu ndogo ya gereza, tu wana takriban ya wahalifu na wafungwa 100 na kitu. Kwa hiyo kidogo ni namba kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nitoe wito kwa wanawake wenzangu tuweze kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ya kutimiza wajibu wetu, kuwa na misingi ambayo itatupelekea kutofanya uhalifu kwenye jamii yetu.